Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Je, uko tayari?
In today's journey we will learn about family. But first, let's listen to a story.
Familia. Kuna familia. Kuna baba, mama, kaka na mtoto. Familia ina paka. Je, paka ni mkubwa? Hapana, paka sio mkubwa. Paka ni mdogo. Paka ni mweusi. Paka ni mdogo na mweusi. Familia ina mbwa. Mbwa ni mwekundu. Je, mbwa ni mdogo? Hapana, sio mdogo. Ni mkubwa. Mkubwa sana.
Can you remember these characters from the story?
In Swahili, father is called
Baba. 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 Baba.
Can you try and say it? In Swahili, mother is called
Mama. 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 Mama.
Can you try and say it?
In Swahili, brother is called
Kaka. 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 Kaka.
Can you try and say it? In Swahili, baby is called
Mtoto mchanga. Mtoto mchanga. Mtoto mchanga. Mtoto mchanga.
Can you try and say it? In Swahili, sister is called
Dada. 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 Dada.
Can you try and say it? Meet Cookie. Cookie is very sad. Cookie wants to identify family members, calling upon all superheroes to come to the rescue. Let's go. Time to practice some sentences.
Huyu ni Mike. Mike anaongea na dada yake. Huyu ni Zuri. Zuri anaongea na kaka yake. Je, Zuri anaongea na dada ama kaka yake? Ndiyo, Zuri anaongea na kaka yake. Je, Mike anaongea na kaka ama dada yake? Ndiyo, Mike anaongea na dada yake.
Good job, superheroes. Cookie is happy.
See you next time.